Ya uwanjani ya kucheza, spirit iongezeke, wasilizike kwa sababu tunakuja katika mchezo mkubwa wa dabi. Tunapoongelea dabi, unaongelea mchezo mkubwa kutoka nchini kwetu Tanzania. Na tunajua wenzetu walivyo, wazee wa kuhangaika, saizi hawalali. Tunawajua wale mabwana. Saizi wanazunguluka, wanaga mechi ndogo katika dabi. Kwa hiyo sisi wana Simba ni muda huu wa kudili naye mguu kwa mguu. Wakipita huku sisi tunapita, wakiingia huku na sisi tunaingia. Kama tuliweza kwa block wasiende robo finali, hatushindi kwa block kuwafunga sisi kule Zanzibar. Sisi ndio tuliwa block. Na sisi tumefanya uwezo mzima kutoa mbinu zote ya kutokufuzu kule. Kama tumeweza, hatushindi sisi kwenda kwa block. Kwa hiyo na si wana Simba wenzangu tudili na mechi ya dabi. Huu ndio muda sasa, sio kubweteka. Kila mwana Simba, kila mwenye uwezo wa kudili na mechi adili nayo. Kama wewe shehe, dili unavyoweza. Mchungaji dili unavyoweza. Mganga dili unavyoweza. Imamu dili unavyoweza. Wewe mchezaji pambana uwanjani. Kiongozi wa Simba hangaika kwa ajili ya mechi ya tarehe 1 kwa ajili ya kwenda kukusanya alama 3, kwa sababu tukimfunga Yanga tutakuwa tumescore nini? Tumelevel pointi, tunakuwa na pointi sawa. Yeah.
Lakini ukiangalia ni kama mwalimu alijaribisha wachezaji ambao wapata nafasi, leo hii wamepata nafasi.
Ya, tumewaona wamecheza vizuri. Kuna baadhi ya wachezaji wamecheza vizuri. Kikosi B tumeona wameingia wamecheza mmoja mmoja, unaona wanacheza vizuri, umeelewa vizuri. Lakini nikiangalia Simba yangu kwa spirit ya Simba ninavyoiona, kuna game za nyuma zilizoziona, tarehe 1 kazi itakuwepo. Tarehe 1 ajiandae. Watafute nyavu. Watafute nyavu kwa ajili ya Luemba. Watafute nyavu za kumvua, yani sio beki. Kuvua yani avuliwe kama samaki. Labda kumzoa waweke vinyavu yani kama samaki. Hamna kumkaba Luemba. Hakuna kumkaba Luemba. Narudia. Nani? Nani? Taja nani atamkaba Luemba? Nani? Nani? Damaro amkabe nani? Luemba. Hivi nyinyi mnaona mchezaji wa kawaida, mnamchukulia poa poa tu, kisa mnavyomuona kichembamba chembamba, kilasta kimekaa hivi mnamuona mchezaji wa kawaida. Luemba ni mchezaji hatari. Umeelewa vizuri. Watafute beki wa kumkaba Luemba. Sisi tumekuja kutambulisha wachezaji. Kuna yule mtaalamu mwenyewe anatokea pembeni kwenye chake kule. Tichake Pacome anapita pembeni kule. Kama Sauli vile ana overtake, kama basi ana overtake, anapita pembeni. Kwa hiyo sisi tumejiandaa, pressure tumeshusha. Tutaenda Zenji. Samadana twende Zenji. Tunaenda. Tena hatuendi tu, tunaenda kwa kishindo. Watupokee.
Mandala, kama kwa Mkapa mmewashindwa mara sita, wanawapeleka kule Guantanamo Bay.
Sikiliza.
Wewe unajua kwa nini wamechagua Zanzibar?
Wao hawajachagua, nyinyi mavaa msidanganywe na Alikamwe. Yanga hajachagua. Wewe umedanganywa na umekubali umeingizwa kingi. Waliopeleka mechi kule ni TFF wenyewe kwa sababu uwanja wa Mkapa una shughuli. Sio Yanga eti wamechagua wenyewe, Yanga wamefanywa surprise tu. Wameambiwa mechi Zenji kwa hajui. TFF ndio wamepanga mechi kachezwe kule, na sisi ndio kwanza kuletewa barua. Tumeletewa barua, tunajua kwamba sisi mechi inaenda kuchezwa kule. Sisi tumejiandaa tunavyoweza sisi. Kwa hiyo wasijitambe tu ndio wamepeleka mechi kule. TFF sio wao.
Mandala, mechi ambazo mlikuwa kwa bingwa kule ilikuwa shughuli. Al Ahly mwenyewe anatoka sare.
Na nani?
Sana.
Kwa hiyo kisa alitoa sare na National ndio aje atoe sare na Simba.
Kala goli tatu mechi.
Sio Simba unafikiria hii. Mavara, hii sio Simba unafikiria wewe. Hii Simba sio Simba wewe unayojua wewe, Simba unayojua wewe sio yake na Mutare, sio Simba hii. Simba Luemba hii. Hii Simba ya hatari. Simba electrical football ndio hii hapa. Simba ya umeme pasi nyingi ndio hii. Wajiandae, sisi tunaenda na tunakuja. Tumefanya warm up leo. Hii warm up tumepiga, tumeshinda goli 3. Tunajiandaa kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya dabi. Tumejipanga. Kama tumeweza kwa block, kama tumeweza kuwazuia hii Waarabu. Lao Waarabu wamenifurahisha sana Waarabu.